DISCLAIMER. Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa, na siku nyingine tena tunaendelea tena na masomo yetu hapa. Sasa leo katika somo letu la leo tutakalojifunza hapa, tutaenda kujifunza jinsi ya kuunganisha exchange hii ya BingX na lile roboti la Sarai. Jinsi ya kuliunganisha to bind API yake ni rahisi tu. Kama we ni mtu ambaye umeshazoea kufanya fanya hivi vitu, basi ni rahisi tu. Sasa hapa tayari nipo kwenye akaunti yangu ya Sarai kama unavyoona hapo, nipo kwenye akaunti yangu ya Sarai. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya hapa ni kuweza kubind na nini na hiyo exchange ya BingX. Sasa hapa nitafungua akaunti yangu ya Sarai ili tuweze kuona hapa tunavyo bind na exchange ya nini, exchange ya BingX. Kwa nita login kwenye akaunti yangu hapo, nita login kwenye akaunti yangu hapo. Baada ya hapo naingiza kodi. Tayari nimesha login. Kwa hiyo hapa sasa kinachofuata ni mimi kuweza kubind. Sasa kubind hapa ni rahisi tu. Kubind na exchange ya BingX ni rahisi. Utakachofanya utakuja sehemu hii hapa ambayo iko hapa palikuandika me. Ukiandika me hapo itafunguka namna hiyo. Ikishafunguka utakuja hapa kwenye robot setting, sawa, namna hiyo. Hapo sasa utatakiwa uje upaste API key na secret key kutoka kule kwenye exchange ya BingX, ambako hapo ndo nipo kwenye exchange ya BingX. Sasa ninakuja kufungua na bofya home. Nikishabofya home nakuja hapa na bofya sehemu hii hapa my, na ili uweze kufanya hivi lazima uwe umesha register kwenye hii exchange na umesha verify account yako, umeona ile KYC uwe umeshaifanya kwa kutumia kitambulisho cha NIDA. Unaweza kutumia kitambulisho cha NIDA au kitambulisho cha kura kama kinaonekana vizuri. Kama mimi nimeverify kwa kutumia kitambulisho changu cha mpiga kura na imekubali kabisa. Kwa hiyo nabofya hapa more, nikishabofya more nakuja sehemu hii huko ambako imeandikwa API management. Hapa nitabofya, nitakuja nita create API namna hiyo. Hapa nitaandika jina la lebo ya hiyo API, naandika Sarai hapo namna hiyo tayari. Baada ya hapo nachagua perpetuate, halafu nabofya confirm. Hapo watataka nifanye verification hapo kwenye email na kwenye authenticator. Kwa hiyo lazima hivyo vitu na kwa hiyo nitabofya get code, zitatuma kwenye email. Kwa hiyo itabidi nitafute email yangu ili niweze kucopy hizo kodi. Hiyo hapo imeshakuja. Kwa hiyo nabofya hapo ifunguke ili niweze kucopy kodi. Nakuja na paste hapa, nakuja kwenye authenticator sasa, nije ni copy authenticator, nishaiadi huku hapo, utaona kiza. Nakuja hapa na paste zile kodi za nini ili kuweza kubind namna hiyo. Created successfully API tayari. Kwa hiyo hapo nashuka chini sasa kuja kucopy hizo nini hizo key na copy nani API key namna hiyo. Natoka hapo nakuja kule kwenye API key na paste, alafu nakuja hapa API secret na copy hiyo API secret na copy, nakuja na paste API secret hapa, nakuja na paste namna hiyo, alafu nabofya next. Unaona tayari imefunguka, imenipeleka huku. Kwa hiyo hapa sasa kinachotakiwa ni mimi kuweka mtaji kule kwenye exchange yangu ya BingX na kuweza kuja kufanya setting ili niweze kufanya trading. Umeona eh? Niweze kufanya Trading hapo. Kwa hiyo mimi baadaye nikipata hela nitakuja kuweka kule ili tuweze kuona jinsi ya kufanya settings za trade. Hapa tayari sasa nipo kwenye uwanja tayari. Kama ningekuwa nimeshaweka mtaji wangu kule kwenye exchange ya BingX basi ningeweza kufanya, lakini bado sijaweka, ila natarajia hapo baadaye nije niweke, alafu niweze kufanya setting hapa, mbele yenu. Kwa hiyo nadhani hapo nimeeleweka. Hapo tulikuwa tunafanya jinsi ya kubind, tayari nimesha bind na exchange ya BingX. Kwa hiyo manake mpaka imenileta hapa tayari hiyo iko fresh kabisa, umeona eh? Kwa hiyo kama unataka kujisajili kwenye huu mchongo na wewe uweze kutengeneza pesa bila stress yoyote, kwa sababu hapa ukishaweka bot lenyewe linakuwa linakutradia mpaka zile trade zote zimalize. Kwa hiyo hapo nadhani nimeeleweka, nawatakia siku njema. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Link iko chini ya video description, jisajili hapo, na pia unaweza ukanipigia namba yangu ya simu kwa ajili ya kuelezewa zaidi.